Nimemblock Baba Levo kwa sababu hana shukrani. Ni maneno ya Mwijaku ambapo Mwijaku ameweza kueleza nini kilichomfanya hadi akaamua kumblock Baba Levo. Kwa mjibu wa Mwijaku anasema kwenye maisha iko hivi, yani mimi nakupa fursa, nakupa fursa halafu husemi kama nakupa fursa. Vitu vingi nakuandikia na nakusaidia, halafu then huonyeshi shukrani kwangu. Mimi nakushawishi jenga, fanya hivi, nakupa mbinu, fanya hivi, halafu mwisho wa siku unanitengenezea ubaya kwa jamii. What next? Ni bora nikupunguze. Hakuna tajiri aliyefanikiwa duniani. Mwangalie marehemu Mengi. Matajiri wote waliotangulia mbele za haki, hakuna tajiri aliyefanikiwa mgongoni mwake akiwa amebeba wanafiki. Wapunguze wanafiki kwa mafanikio yake, wabebe watu ambao wanakusapoti, wape fursa wao, sio utani. Sasa hivi nimefanya kweli, ndio maana nimemblock. Sitaki kuona maisha yake na yeye asione maisha yangu, niko serious, aliweza kuzungumza Mwijaku wakati anaeleza kwamba nimemblock Baba Levo, hana shukrani. Nimemsaidia mambo mengi sana ila hana shukrani kwangu, kwa mjibu wa Mwijaku ambaye anadai kwamba kwa sasa urafiki wake na Baba Levo umekuisha kwa kuwa ameshamblock kila sehemu ili aweze kumpata, yani kila mmoja aendelee na maisha yake na kila mmoja asione maisha ya mwenzake ambayo yanaendelea, kwa kuwa Baba Levo hana shukrani. Ameweza kumsaidia vitu vingi, ameweza kumpa mawazo ya kujenga, lakini ameweza kumwandikia vitu vingi, proposal nyingi kwenye makampuni tofauti tofauti, lakini hajawahi kuonyesha shukrani, ila anachokifanya anatengeneza chuki kwa jamii ili watu waweze kumchukia Mwijaku, kwa kuwa Mwijaku yeye ndio aliyemsaidia, hivyo ameamua kumblock, na hakuna tajiri ambaye ashawahi kufanikiwa akiwa amebeba wanafiki wengi. Hivyo nitakuwa waache wanafiki, wabebe wale ambao wanakusapoti, alafu wape fursa.